Kylian Mbappe, baba yao Xabi Alonso pamoja na vijana wote wa Real Madrid, mambo yamekuwa magumu. Vijana wa Los Blancos hawa mioyo yao leo basi inatetema ikitetema sana, kwa sababu adhabu ni nzito tena yenye kuumiza sana. Vijana wa Paris Saint-Germain hawashikiki, wao ni wa moto wa moto sana. Utakumbuka timu zote za Ulaya ambazo zinajichanganya mbele yake, basi Paris Saint-Germain yeye amekuwa wa moto wa moto sana. Kipindi cha kwanza tu mpaka dakika 9 vijana wa Paris Saint-Germain tayari wanaongeza chuma mbili, kwa tayari kila mmoja akaamini kwamba Real Madrid mambo yameshakuwa magumu. Kipindi cha kwanza wanamiliki wa soka mpaka aliporudi pia ikawa ni kuzuia tu, mambo yalikuwa magumu magumu sana, na pengine sasa vijana wa Chelsea pia inabidi kujipanga kwa sababu huyu Paris basi hashikiki hata kidogo. Kwa hiyo mambo yamekuwa magumu kwa vijana wa Real Madrid, watarudi nyumbani kuwania vikombe vingine, na ukumbuke wao ndio mabingwa mara nyingi zaidi wa haya mashindano wakichukua ubingwa mara tano, wakiwa ndio mabingwa pia wa ligi ya mabingwa barani Ulaya wakichukua ubingwa mara 15, bila kusahau ndio mabingwa wa La Liga pale nchini Hispania mara nyingi zaidi, ubingwa mara 36. Kwa hiyo leo mambo yamekuwa magumu, watarudi nyumbani kuwania vikombe vingine, huku Paris Saint-Germain yeye akienda kuchuana na vijana wa Chelsea the Blues siku ya Jumapili, game ya kibabe kibabe sana. Kama ambavyo nilikuwa nimetabiri kwenye utabiri wangu, Chelsea ya Paris Saint-Germain imekuwa hivyo. Ishara pia nitakwenda kutabiri finali pia inakwenda kuwaje. Bwana, wale wazee wa mikeka pamoja na michuzi, namba ipo pale kwenye bio, unaweza ukachukua ile namba pale na ukajiunga kwenye group letu la WhatsApp. Basi huko mikeka inatetema ikitetema sana, basi kwa moto kwa moto sana.